Pamela did. Pamela fired. I'm just like, eh. But iko sawa. Wewe umesoma Pamela, sasa wewe waambie Pamela ako wapi? Waambie Pamela na Munez tuliwapata wakifanya nini? Waambie kitu tulipata Pamela na Munez.
Mimi sitaki maneno. Mimi nitaokotwa vibaya sana.
Unaokotwa na nani?
Watasema hapo tu Facebook kwanza, TikTok wataenda tu wakati tu hizo part zenye eti mimi nimesema, na mimi sijasema, mimi nimesoma tu.
Inashangaa watu wanaona video za Pamela akipost huko online. Huyu anakaa mtu ako fired. Mkiona hiyo furahi huko. But iko tu sawa. Tuendelee. Wewe usijaribu kufanya kitu Pamela na Munez walifanya na Katrina, sawa? Aya Sharon.
Mimi sifanyangi. Kwani walifanya?
Mimi sijui, si watu wa TikTok wamejua, sasa wao ndio wanafanya kazi hapa.
Sasa boss, unajua unasema hivyo wataenda tu waseme ati umesema.
Yes, ndio nimesema sasa hiyo venye wamesema hivyo ndio venye ndio nimesema sasa.
Lakini siwezi fanya. Mimi sijui alifanya nini lakini.
Huyu kwanza aliuza kuku yangu.
Umesikia guys? Yo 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 yo, finally Obinna amereactia hii story. Guys, nawaambia hii story imeenda sana sana sana. Kama Obinna amereactia guys, ni kubaya. Ni kubaya guys. Naenda kuwapia the reason as to why pia Obinna pia ameongea. Najua kila mtu alikuwa ready cause Mondays zinakuanga masiku za Obinna Show Live. So kila mtu alikuwa like tunangoja tuone kama Obinna ataongelelea about hii issue inaendelea. But the issue imekuwa yani imezidi. Obinna angekosa kuiongelelea. Angejifanya tu hajaona na najua ameona. So mmesikia kwa hiyo clip vile alikuwa anasema. And guys, one reason as to why Obinna decided to react on this story, first of all, is to clear the air. It's like kuambia watu hakuna kitu inaendelea. Hakuna kitu inaendelea, watu wako sawa, nini nini, hizo vitu mnasema ni za uongo. And remember, Senje kwanza ndo alianza na alitokana na hizo maneno zote. Hizo sijui za Pamela na Munez, Senje ndio wali, na ni mtu ako Gulf. Ni yeye alianza nazo. So guys, hatuko sure Senje alipata wapi story. Maybe kwa hii crew ya Obinna kuna mtu mwenye anapeana information kutoka huku anatoa nje, cause hizo vitu zote tuseme tu like tuseme hatuko sure kama alikuwa anasema kitu ya kweli, but tuseme hizo vitu alikuwa anasema ni za ukweli. Ni nani alikuwa nimemwambia? Hiyo nao sitawajibu cause pia mimi sijui. But nimemwambia kitu ya kwanza, Obinna was like clearing the air na at least kupunguza hii moto. Yes. And another reason guys, Obinna has realized the harm this story imeleta kwa brand yake. That's why ameona, sahi akiongea at least watu watasikia like wamekuwa relieved kidogo tu. Cause mnakumbuka hii story vile ilianzanga, ilifika siku fulani kukanyamaza, like kukatulia na kila mtu akajua hizi maneno zote zimeisha. But we ushailala alafu ukiamka unapata ile story ulikuwa unadhani imeisha iko kila mahali, yani clips all over. Na uko like wait. Na kwanza zimekuja na yani zimekuja na energy ingine strong yani. We? So Obinna alikuwa like ana sanitize brand yake kidogo, anataka kuambia watu yo, you know guys, no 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 no, because ame realize ile harm imeleta, na si uongo, imeleta a lot of harm kwa brand yake, cause you know guys, cause tuseme tu mtu amekuja amekuuliza, amekwambia unajua ule Pamela, atakuuliza Pamela mgani? Atakuuliza ule Pamela wa kwa Obinna, vitu kama hizo. So hapo unapata the brand is ndio inakuwa affected. And tumezoea kuona Obinna kwa show yake analeta watu wa heshima, watu wakubwa wakubwa, like kuna mapolitician, yani watu wako na majina yani. Unaona hakuna mtu atataka kuja place kama ile. So Obinna aliona ni vizuri like aclear the air, kila kitu ache ikiwa sawa sawa sawa, cause of course pia fans wangemuuliza, cause of course Mondays ni siku za Obinna show na history imekuwa kila mahali, huwezi sema hukuona, huwezi sema hukuona. So Obinna of course ange pretend, cause najua fans wangemuuliza mbona hujaongelelea hii story na imekuwa all over. So akaona better sasa aongee. And another thing guys, Hii story yote kuna sema, and also guys, kulisemekana that, okay, nini? So guys, pia kulisemekana that Omosh na Pamela sijui walikuwa wanafanya nini, sijui nini nini, ndio unasikia Obinna pale anasema that ati Omosh na Pamela walipatikana wakifanya nini, hebu sema. So walikuwa naisema akiwa anacheka, so that means hizo tu ni story, ni propaganda. So Obinna kusema hivi alikuwa like anatry kusafisha jina ya Omosh, not Omosh, Munez, that is bodyguard wake. And 'cause kuna video nilishoot jana na nikawambia that maybe huenda Munez ako na familia. What if familia yake kujaipata na vitu kama hizi? Unadhania hiyo familia itakuwa na ile furaha tena? No, fights zitaanza. So that's why Obinna alitake that opportunity ku clear the air na kuifanya akisema akichekacheka, that means si kitu serious, cause ingekuwa kitu serious Obinna angekuwa ameweka pale sura ya kazi. Yes. Yeah. Guys bana, manze. Story huku ni mingi, story ni moto, but finally at least tuko at peace kidogo, cause of course Obinna ameongea ongea na kitambo hii uvumi yote iende itulie, ita take time, but we hope ita end, itaenda haraka haraka. Na pia guys, kama kuna sababu zingine zenye unaweza maybe unadhania that zilifanya Obinna ongee, mnaweza kutuambia pale kwa comment section, na mlike, mshare, msubscribe. Yeah, mambo huku ni mingi. And pia Pamela akirudi pale, but cause yeah, Obinna hajasema anything. Obinna hajasema that alifuta Pamela. Umesikia kwa ile video pia amesema that wenye wanasema Pamela sijui nimemfuta kazi, si waende wamlete basi kwenye yako. That means yeah, nimewambia Obinna yako tu hakuna kitu imehappen, but zile stories zilikuja huko. Hii kitu yote mnataka kuniambia kuna kwa ukweli, ama maybe kuna mtu anapushi kuharibia Obinna? Nyinyi mtaniambia kwa comment section, like, share and comment. Hivyo ndo kuko, toeni maoni pale kwa comment section, niambie nyinyi what do you think about this video. Na kutoka hapo tupatane kwa the next video, because sioni nikiongelea sana kuhusu hii story. After Obinna amereact, that means kuna kaukweli, maybe Pamela hako hakuna kitu imehappen, na maybe story ya Munez ni uongo, so hatujui, but stay tuned. Wacha tungoje what will happen next, tuone kama bado hii story itazidi hivyo vile imezidi, cause ukitaka kuangalia ile kitu inaumia sana ni brand ya Obinna. Tunaomba tu Mungu, yani huo mtu anafight Obinna tu akome, cause kuna mtu kwa hii kitu yote, kuna mkono ya mtu. Huwezi niambia vile story ilikuwa imepoa tena imerudi tena fresh, inakaa ni kama kitu fresh. No. So let me know. Let's